Jirani wa kwanza, kuna jirani wa kijamaa, yani wa karibu yako, ahli yako.
Ahli. Naam.
Nikisema ni ammi yako, nikisema babu yako, nikisema baba yako, nikisema khalati yako, nikisema ukhti yako, nikisema kakako, yeza akawa jirani. Jirani huyu. Pili, tuna jirani ambayo kwamba junubi, ni ajnabi, ni jirani ambayo kwamba hamuhusiani na chochote, ni jirani tu.
Naam.
Ni jirani tu, mwakodisha sehemu labda mmoja ama mmejenga, yule akawa ni jirani yako. Pia kuna jirani yako. Alafu kuna jirani unayempata barabarani, kazini, sokoni, popote pale ambapo kwamba wafanya mambo yako. Hawa ni watu aina tatu. Wewe kama mwanamke wa Kiislamu, jirani zako unaishi nao namna gani? Jirani zako unasuhubiana nao namna gani? Jambo la kwanza yatakana usuhubiane naye jirani.
Naam.
Ahsani ila jiranika ghayat al-ihsani. Mtume anakuhusia fanya uzuri sana wa kuishi na jirani yako, qaulan, kimaneno. Jirani yoyote, sasa tuwachanganya wote, jirani yoyote ishi naye kwa uzuri.
Kwa nzuri. Naam.
Kwanza maneno, maneno yako yako vipi na jirani yako? Wa fi'lan, na matendo. Na hapa tukirudi nyuma utapata mtu ana jirani yake hajawahi hata kumsalimia.
Allah.
Na leo wewe ni jaji ama unataka kuhukumu baina yao, kwani chanzo nyinyi hamsemeshani ni nini? Ukifata chanzo ni ulimi wa jirani ya mwenzake. Bana huyu alinisema, huyu bana kuna mwenzake akija wananisengenya. Na mtu anamsema jirani yake ambayo kwamba yamsema kwa mtu ambayo kwamba yuko mbali, leo utapatwa na shida yoyote, wa kwanza kukusaidia ni nani?
Jirani.
Jirani. Kwa hivyo maneno yako yako vipi kwa jirani yako? Tusiwe na maneno machafu, maneno ya kejeli, maneno ya istihzai, maneno ya dharau kwa majirani. Inakuwa ni mbaya, na mwanamke huyu kwenye maisha yake ataishi na dhiki sana sana, kwa sababu atakuwa ameenda kinyume na mafundisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa fi'lan, ama kimatendo, kuna mwingine atachukua takataka, jirani yake atachukua takataka atamwaga mbele ya nyumba ya jirani yake.
Allah.
Mwingine atakuja tu labda jirani yake ametengeneza vitu vyake, yeye hajamharibia vitu vyake, matendo.
Ama meka simiti wewe unapita kwa juu.
Ama ameweka sementi, unapita kwa juu, yani unaharibu tu, labda si maneno unaharibu. Jirani maskini nani anatufanyia hivi? Yani jirani yako anapata maudhiko kupitia wewe, ni makosa.